Leonbet, chimbo linalotema washindi. Jiunge nasi kupitia leonbet.co.tz.
Yes, na mtazamaji wa Mpenja TV, unachotazama hapa ndio maandamano ambayo yanaendelea hapa Mafinga, ikiwa ni uzinduzi wa kuelekea hamasa za kilele cha Simba Day, na uzinduzi rasmi umefanyika hapa Mafinga, Iringa. Yes, lakini kumbuka kwamba kilele chake kitafanyika Septemba 10 kule katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Estadio de Lupaso. Ndio uzinduzi umefanyika hapa, lakini kilele kitafanyika Estadio de Lupaso Benjamin Mkapa Septemba 10, ambapo kutakuwa pia na matukio ya kuweza kutambulisha nyota wa kikosi cha Simba Sports Club. Unamtazama hapo ni semaji la CAF Ahmed Ally na idadi kubwa pia ya mashabiki ambao wapo katika msafara huu wa kumpokea na kwenda kuanza ule uzinduzi kilele hicho. Ahmed Ally akiwa amebebwa katika gari kwa namna hiyo, mashabiki wakiwa wanaendelea kujitokeza kwa wingi kuhakikisha kwamba kwa namna moja ama nyingine wanakuwa ni moja ya sehemu ya tukio hili ambalo linakwenda kutokea leo. Endelea kutazama Mpenja TV, sisi tuko nawe hapa sako kwa bako kuhakikisha kwamba sisi ni moja ya shuhuda ya matukio yote ambayo yanatokea hapa kupitia kamera za Mpenja TV. Mimi ni Malkia Soka, lakini nyuma ya kamera amesimama Abu Mwakioma. Tunakusogezea yale matukio yote ambayo yanaendelea kutokea hapa Mafinga Iringa, lakini hapo baadaye pia wataelekea kule Iringa katika kwenda kulitazama kaburi la marehemu Hans Poppe, ambapo tunafahamu kwamba alikuwepo kwenye kamati ya usajili wa kikosi cha Simba Sports Club enzi za uhai wa marehemu Hans Poppe. Ndio nikukaribishe, endelea kutazama matukio yote haya kupitia Mpenja TV, lakini pia tazama nyomi la mashabiki ambao wanaendelea kujitokeza maeneo haya. Yes, mashabiki wakionekana kuwa na furaha, bashasha, mpwite mpwite katika matukio yote haya ambayo yanaendelea kutokea. Mashabiki wakionekana kufurahia kabisa kumpokea semaji Ahmed Ally. Tazama furaha ambalo inaendelea kuwepo hapa. Tazama bashasha hilo ambalo pia mwambie. Ya, tazama mashabiki hao wakiwa wanaendelea kufurahia kumuona semaji Ahmed Ally. Abu Mwakioma nyuma ya kamera anasababisha uendelee kuiona vizuri picha nzuri na angavu kabisa kupitia kamera za Mpenja TV. Nasi tunafurahi kuwa sehemu moja ya sehemu ya wale ambao wanakufikishia taarifa hizi. Ahmed Ally akiendelea kuwatazama mashabiki vile ambavyo wanaendelea kujitokeza na akiendelea kufurahia namna ambavyo mwitikio umekuwa mkubwa kweli kweli. Yeah. Na mimi nilitegemea kuona mwitikio mkubwa kiasi hicho. Ni nani? Hapa ni
Sasa waandishi wa habari nao.
tembea taratibu, tunachukua. Tembea taratibu, sisi tunachukua. Ya, tazama namna ambavyo mashabiki wakiendelea kufurahia kumuona semaji Ahmed Ally. Maandamano yanaendelea hapa. Maandamano yakiendelea hapa kuelekea katika ile hospitali ya Mafinga ambapo Simba pia wataenda kufanya dua, lakini pia kupeleka msaada wao kwa wahitaji walio katika hospitali ile ya hapa Mafinga. Uzinduzi unaonekana kunoga na mapokeo yanaonekana kuwa ni makubwa kulingana na idadi kubwa ya watu ambao wameweza kujitokeza hapa kutoa sapoti kwa chama lao la Simba Sports Club. Yeah, unatazama mashabiki ambavyo Kuzongazonga, lakini pia wanaelekea mbele zaidi katika hospitali hiyo ya Mafinga, lakini pia wanaonekana kufurahishwa zaidi. Kwa namna moja ama nyingine inaonekana ni namna gani ambavyo wana Mafinga walitamani kuona tukio kama hili ambapo likiweza kujitokeza hapa Mafinga. Hatimaye neema imewafikia. Uzinduzi wa msimu huu wamewaona watu wa Mafinga baada ya kumalizana na watu wa Mikumi msimu uliopita, basi wakaona sio mbaya na sisi tuje hapa kuzungumza na wana Mafinga waliwasubiri kwa hamu. Ndio. Je, mwana Mafinga umekata tiketi yako kuelekea Simba Day? Maana pia ndio hamasa kubwa ambayo anaitaka Ahmed Ally, lakini pia jezi zao zitazinduliwa kesho Dar es Salaam Superdome Masaki. Umeandaa pesa yako kwa ajili ya tiketi? Ya, lakini pia mwana Simba wewe umejiandaa kupata mtoko wako ama jezi yako ya msimu mpya 2025 26? Jezi hizo zitazinduliwa hapo kesho kule Superdome Masaki, Dar es Salaam. Hii ni moja pia ya hamasa ambayo itafanyika leo, ukiachana na kilele cha Simba Day, lakini pia msimu mpya na utambulisho wa nyota wapya pamoja na wale waliokuwepo katika kikosi cha Simba. Tunafahamu Simba ameleta nyota wapya ambao natamani pia, naamini pia mashabiki wengi wanatamani kuona pengine nyota wao wapya wana kitu gani cha kuwafikishia. Na moja kati ya nyota wapya ambao wamesajiliwa msimu huu ni pamoja na Alassane Kante kutokea kule nchini Senegal. Lakini pia tumemwona Rushine De Reuck kutokea kule kwa Madiba Bondeni, alikuwa akipiga katika klabu ya Mamelodi Sundowns. Pamoja na hilo, Neo Maema naye miongoni mwa nyota wapya wa Simba ambao pia mashabiki naamini wanatamani kuwaona wakijitokeza, naye ametokea kule Mamelodi Sundowns bondeni kwa Madiba, South Africa. Yes, na mtazamaji wa Mpenja TV, unachotazama hapa ndio maandamano ambayo yanaendelea hapa Mafinga, ikiwa ni uzinduzi wa kuelekea hamasa la kilele cha Simba Day, na uzinduzi rasmi umefanyika hapa Mafinga, Iringa. Yes, lakini kumbuka kwamba kilele chake kitafanyika Septemba 10 kule katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Estadio de Lupaso. Ndio uzinduzi umefanyika hapa, lakini kilele kitafanyika Estadio de Lupaso Benjamin Mkapa Septemba 10, ambapo kutakuwa pia na matukio ya kuweza kutambulisha nyota wa kikosi cha Simba Sports Club. Unamtazama hapo ni semaji la CAF Ahmed Ally na idadi kubwa pia ya mashabiki ambao wapo katika msafara huu wa kumpokea na kwenda kuanza ule uzinduzi kilele hicho. Ahmed Ally akiwa amebebwa katika gari kwa namna hiyo, mashabiki wakiwa wanaendelea kujitokeza kwa wingi kuhakikisha kwamba kwa namna moja ama nyingine wanakuwa ni moja ya sehemu ya tukio hili ambalo linakwenda kutokea leo. Endelea kutazama Mpenja TV, sisi tuko nawe hapa sako kwa bako kuhakikisha kwamba sisi ni moja ya shuhuda ya matukio yote ambayo yanatokea hapa kupitia kamera za Mpenja TV. Mimi ni Malkia Soka, lakini nyuma ya kamera amesimama Abu Mwakioma. Tunakusogezea yale matukio yote ambayo yanaendelea kutokea hapa Mafinga, Iringa. Lakini hapo baadaye pia wataelekea kule Iringa katika kwenda kulitazama kaburi la marehemu Hans Poppe, ambapo tunafahamu kwamba alikuwepo kwenye kamati ya usajili wa kikosi cha Simba Sports Club enzi za uhai wa marehemu Hans Poppe. Ndio nikukaribishe, endelea kutazama matukio yote haya kupitia Mpenja TV, lakini pia tazama nyomi la mashabiki ambao wanaendelea kujitokeza maeneo haya. Yes, mashabiki wakionekana kuwa na furaha, bashasha, mpwite mpwite katika matukio yote haya ambayo yanaendelea kutokea. Mashabiki wakionekana kufurahia kabisa kumpokea semaji Ahmed Ally. Tazama furaha ambalo inaendelea kuwepo hapa. Tazama bashasha hilo ambalo pia mwambie ya Tazama mashabiki hao wakiwa wanaendelea kufurahia kumuona semaji Ahmed Ally. Abu akiwa nyuma ya kamera anasababisha uendelee kuiona vizuri picha nzuri na angavu kabisa kupitia kamera za Mpenja TV. Nasi tunafurahi kuwa sehemu moja ya